Tunazungumza Simba ambao wamekwisha kucheza michezo takriban isiyopungua mitatu mpaka hivi sasa, na siku ya leo pia wana mchezo mwingine ambao watacheza tena kwa mara nyingine. Michezo ya namna hii Kelvin, mwalimu kwanza anakuwa labda analenga kutafuta nini ukitazama? Kwa maana ukiangalia kama wamecheza jana, wakicheza na leo tena, kama siku ni karibu sana. Mwalimu anakuwa analenga nini? Inatosha kuupima kiwango cha ushindani wa wachezaji wake ama ni kipi hasa kitaalamu ambacho kinakuwa kinatazama kwenye stage kama hii ya pre-season?
Ya, moja kwa moja ni kufanyia refreshment ya mikakati na mbinu ambazo zilikuwa zinatumika msimu uliomalizika. Kwa namna gani? Kwanza wanafanyia kuna kitu kinaitwa review ya msimu uliomalizika. Wachezaji gani ambao walikuwa na faida sana kwenye timu kulingana na dakika ambazo walikuwa wanapewa. Kumbuka kuna wachezaji ambao walikuwa wanaanza, wengine walikuwa wanaanzia, walikuwa wanatokea benchi. Kwa hiyo wote kwa wote watakuwa na michango yao tofauti tofauti. Kwa hiyo kocha anakuwa anatazama kwa namna gani ambavyo walikuwa wanaweka ubora kwenye timu. Mfano mzuri ni aina gani ya mabeki ambao walikuwa wanapokea, mabeki wa kikosi cha kwanza, na je walikuwa wanahakikishia timu ulinzi wa uhakika kwa matokeo uwanjani. Kwenye safu ya viungo, je viungo gani ambao walikuwa wanakosekana kulingana labda na uchovu au majeraha, na viungo ambao walikuwa wanaanza walikuwa wanatoa mchango kwa kiasi gani kuwasaidia washambuliaji, na hata pia kwa washambuliaji ambao wapo sasa na ambao pia wameondoka, walichangia kitu gani kwenye timu. Na kumbuka kwamba Simba ilikuwa na washambuliaji zaidi ya mmoja ambao waliweza kufunga mabao zaidi ya 10.
Yes.
Na yote inatokana na kwamba sio tu ni ubora wao peke yao, bali kuwa ni timu nzima, teamwork, unanifahamu vizuri hapo.
Yep. Yeah.
Kwa hiyo kama msimu ulimalizika Simba ikiwa nafasi ya pili, kuna wachezaji ambao walifanya vyema, lakini kuna wengine ambao wameshaondoka. Sasa ambao wameingia kwenye timu sasa, wana kitu gani cha ambacho wanakuja kukiongeza ndani ya klabu ya Simba? Tunaona Simba wameongeza wachezaji tofauti tofauti katika maeneo kadhaa.
Yes.
Safu ya viungo wameongeza watu, Alassane Kante kutoka hapo Tunisia, Mohamed Bajaber akihudumu katika nafasi tofauti kiungo, lakini pia hata katika nafasi ya ushambuliaji.
Yeah.
Jonathan Sowah ambaye ameingia hapo na kuleta matumaini mapya baada ya Leonel Ateba kuondoka. Lakini pia kuna usajili wa Selemani Mwalimu Gomez ambao pia umeonekana kama umetikisa kwa namna moja ama nyingine.
Licha ya kwamba hawajamtambulisha rasmi.
Hawajamtambulisha rasmi. Kwa hiyo katika hichi kipindi sasa kocha Fadlu Davids anachokitazama baada ya kufanya review ya msimu uliomalizika, kutengeneza mikakati ya msimu unaokuja 25-26, anawaconnect vipi hawa wachezaji? Je, kocha ataingia na mbinu tofauti msimu unaokuja? Kama tulizoea kuiona Simba ikichanganya mbinu zake, kupiga pasi nyingi ama kukimbia kwa kasi. Je, msimu unaoanza ataanza na mpira wa kasi kubwa sana, ataacha possession football?
Yeah.
Sasa hivyo vitu kama mpaka tuvione katika mabadiliko, lazima wapitie kipindi cha maandalizi ambacho kinaitwa sasa pre-season.
Okay.
Mnafanya review, mnachakata sasa ideas mpya za mifumo na miundo ya kiuchezaji, na mchezaji gani ambaye ana uwezo wa kuanza kikosi cha kwanza msimu unaokuja, kocha anamuona na kumshuhudia kupitia kwenye pre-season. Hata kama wachezaji walioingia wanaonekana kuwa na talent, lakini watu wasije kushangaa msimu unavyoanza mtu anaanzia bench, kwa sababu inawezekana kabisa kwenye pre-season huyu mtu pengine hakutoa kitu ambacho kocha ameridhika nacho. Anaamua kuanza na wachezaji wengine ambao walikuwa wanaonyesha fighting spirit, lakini walikuwa wanaonyesha kwamba wana ubunifu wa kutosha kuifanya timu ya Simba iweze kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo hichi ni kipindi ambacho Simba inajiandaa kwa ajili ya kuanza msimu kwa kasi kubwa, na ndio maana matokeo yanaweza yasiwe ni ya kuridhisha ama anaweza karidhisha kwa 100%. Yote kwa yote ni kutafuta fitness, kutafuta ile sharpness ya wachezaji, lakini pia kutengeneza mentality za wachezaji kwamba msimu unapoanza tunaanza kwa lengo la kupata kitu gani na inabidi tutumie kasi na nguvu ya kiasi gani.
Sawa, sasa hapo hapo pia Kelvin, kikosi ambacho kimeanza kunako siku ya jana, kikosi ilikuwa kama hivi, na hapo utaniambia ili tumtazame kidogo pia bwana mdogo Ladack Chasambi na kile ambacho kinaendelea. Kikosi kilikuwa na Musa Pinpin Kamara, kulikuwa na Ladack Chasambi, Nabi Kamara, Karaboue Chamou pamoja na Rushine De Reuck, ambaye anasema ni Rushine De Reuck, Derek akizungumza mwenyewe akiwa anaitambulisha.
Okay. Derrick.
Haya, hiyo ni safu ya ulinzi kwa maana kwamba mbavu moja alikuwa Ladack Chasambi akiwa amecheza kama mlinzi.
Chasambi, okay.
Mbele kukawa na Morris Abraham, Elie Mpanzu, Neo Maema, Steven Desse Mukwala, Jean Charles Ahoua pamoja na Kibu Dennis. Ukiangalia kwa taswira hapa, na maana Morris Abraham alihudumu kama kiungo wa chini wa kuzuia kwa maana ya nambari 6, lakini kukawa na juu yake kukawa na Neo Maema, kukawa na Jean Charles Ahoua pamoja pia Na Elie Mpanzu, alafu na Kibu Dennis by the way, alafu mbele akawapo Steven Desse Mukwala. Sasa nikitazama hii kwangu mimi kwa jicho la haraka naona pia kuna fursa ya mwalimu kucheza labda pengine na double number 10, kwa maana kwamba ukiangalia Jean Charles Ahoua, Neo Maema wanaweza wakahudumu hapo, alafu ukiwa na Elie Mpanzu pamoja na Dennis Kibu kwenye mapana ya uwanja, alafu mbele ndo anakuwepo Steven Desse Mukwala.
Yeah. Dese Mukwala.
Hiyo ni kulingana na kikosi kwa maana siku ya jana mwalimu alivyoamua kucheza. Ila sasa kabla tujafika kwenye double 10 na nini ukanieleza kitaalamu zaidi kwamba mwalimu anakuwa analenga kitu gani, tuanze kwanza hapo kwa Ladack Chasambi. Mara nyingi tumekuwa tukimfahamu zaidi kama mchezaji wa eneo la kushambulia kwa maana ya winga, lakini tunaanza kuiona hivi. Na hapa katikati kulikuwa na story ambazo zilikuwa zinasema kwamba mwalimu kama amemwambia Ladack kwamba itabidi uchague kutoka kwa mkopo au kama unasalia kwenye timu yangu, mahala ambapo nakuona naweza nikakutumia ni kwenye sehemu ya ulinzi. Tetesi zilikuwa zinazungumza hivyo, watu wakakanusha na nini na nini, na niliona siku moja bwana mmoja alikuwa ameposti kuhusiana na hiyo taarifa, then Ladack Chasambi akapita pale chini akawa ameweka emoji za kucheka, yani kama vile kichekesho fulani, yani kama vile unazingua.
Yeah.
Mimi nilivyoiona ile nikajua hii taarifa inawezekana ikawa ya kupika, ndo maana mtu mwenyewe. Lakini sasa kile ambacho kinaanza kutokea kwenye hizi mechi za mazoezi au za majaribio ama za kujiandaa inaanza kuleta question mark nafasi ya Ladack Chasambi kwenye kikosi cha Simba na haya majukumu mapya ambayo tunazungumza, vipi unaonaje? Anaweza akaswitch hapo?
Yaani Ladack Chasambi ni lazima asikilize nini ambacho benchi la ufundi linakihitaji ndani ya Simba ili apate nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha Simba, kwa sababu kama kocha amemweleza wewe chagua moja kati ya kutoka kwa mkopo ama kubaki ndani ya Simba utumikie nafasi ambayo nakupanga.
Yeah.
Chasambi akaona sasa ni heri nikabaki katika timu ambayo ni ya ushindani kuliko kutoka kwa mkopo, kwa sababu kutoka kwa mkopo sio mbaya, bado ni kijana mdogo ambaye anahitajika kupata nafasi ya kucheza mara kwa mara na kuaminika, ili na yeye mwenyewe pia ajiamini katika uwezo wake na aweze kuproduce kitu bora uwanjani. Lakini huko anapoenda kwa mkopo, je, kuna ushindani wa kutosha, sio tu ndani ya timu bali hata timu yenyewe kupambana katika michuano mbalimbali. Je, inaweza ikawa ni competitive katika hayo mashindano na kuweza kupandisha hata level ya Chasambi mwenyewe kama mchezaji, naye pia apande kiwango chake awe mchezaji ambaye ni mwenye ubora mkubwa. Simba Sports Club kwa nafasi walionayo wanavyo vitu vya kumpa Ladack Chasambi. Kwanza, ushindani ndani ya timu ni wa hali ya juu kiasi kwamba inatokea Chasambi hana tena nafasi ya kucheza katika nafasi ambazo amezizoea ama nafasi ambazo ni za asili yake, winga za pembeni ama kiungo mshambuliaji, zote zina watu ambao ni wazito kwa kulinganisha yeye na hawa wachezaji waliopo ndani ya Simba. Unamzungumzia mtu kama mfano mzuri Jean Charles Ahoua, yeye mwenyewe kama ni namba 10 yuko central, ana uwezo pia kucheza kama right midfielder ama tunapenda kuita mezala, kiungo katikati mwenye uwezo wa kudrift pembeni na kutoa mazalisho bora, either ni assist ama ni mabao.
Wa kudrift pembeni.
Hiyo nafasi peke yake. Bado hapo kuna Kibu Dennis, bado kuna Neo Maema. Imagine Chasambi hapa anaanza katika nafasi ya 8. Wakati huo kuna Mohamed Bajaber ambaye naye pia tunaweza tukashuhudia versatile, jinsi alivyo versatile, anaweza kuhamishwa hata upande wa kulia, lakini ndio asili yake Bajaber ni upande wa kushoto ama pale katikati. Sasa nafasi zote ambazo Chasambi angeweza kucheza tayari kuna watu ambao standard zao ni za juu kuliko yeye.